Nigga be talking about my shoe, trying to Google the price. Some money, you know. We talking about 500 grams, you know, like, so we roll, nigga.
Bana, kati ya watu ambao walikuwa wanaongelea jambo hili ni pamoja na Mwijaku, lakini katika siku ya leo Harmonize ameamua kuweka wazi kwamba sio dola 80 kutengeneza cheni na pete, hapana, ni zaidi ya dola 80. Bana, nimejaribu kufuatilia kwa pesa za hivi sasa, yani ukienda kuigeuza dola 500,000 ni sawa na bilioni 1.2, ambayo bilioni 1.2 kwa hivi sasa ni kitu kikubwa sana kwa msanii kuweza kumiliki na kuweza kuwekeza tu kwenye cheni pamoja na muonekano wake, cheni, pete pamoja na saa. Ukiangalia vitu vyote hivi kwamba ni 1 billion point 2 ni sawa na gorofa la Mwijaku, uongeze tena hapo hivi milioni 1, yani ingekuwa hata 1 billion point 3 ni sawa na gorofa la Mwijaku Harmonize anatembea nalo kifuani, kitu ambacho ni kitu cha kawaida sana kwa upande wake Harmonize, au kitu cha kawaida sana kwake msanii Diamond Platnumz. Muonekano wake una gharama kubwa sana, ila kwa hivi sasa Harmonize amezidi sasa kuonyesha unyama, ubunifu na namna ambavyo msanii anapaswa ajipende. Ni kitu ambacho akikiuza kimojawapo katika hivi vitu vyote, basi ndipo utakapokuja kugundua kwamba Harmonize anamiliki kiasi gani kwa pete moja tu, au anamiliki kiasi gani kwa cheni moja tu. Ukiangalia ni cheni ambayo ni ya gharama zaidi kwa wasanii wote ambao nimeweza kuwaona katika nchi ya Tanzania, ni cheni ambayo ina ukubwa zaidi. Mwingine mwenye cheni kubwa zaidi basi ni Diamond Platnumz. Cheni zake ni nyingi na zina muonekano tofauti tofauti, ana kibegi kile chenye cheni tofauti tofauti saa, lakini kwa hivi sasa Harmonize anatishia cheni yake moja tu sasa hivi, kwa hivi sasa basi imekuwa ni tishio. Muonekano huu umewafanya hata wao wenyewe, nafikiri hata Konde Gang wenyewe wametetemeka kuona Harmonize anaweza kununua vitu vya namna hii kwa nafasi moja. Kama msanii kuwekeza kwenye muonekano tu wa namna hii, I say ni kitu kikubwa sana, sio kitu cha mchezo mchezo. Ukiangalia saa, ukiangalia pete, ukiangalia bracelet alizovaa mkononi, utagundua kwamba price ambayo ameitaja inawezekana ni kweli, kwa sababu vitu vya thamani huwa navyo, thamani yake huwa inapanda siku hadi siku. Kwa hivi sasa thamani ya vitu imezidi kuwa kubwa. Mfano kama kwa dola moja kwa hivi sasa ina takribani 2554 katika siku hii ya leo ambayo ni tarehe 31 mwezi wa kwanza kabisa wa mwaka 2025, ikiwa ni kama ishara ambayo inawaogopesha watu wengi zaidi. Kama msanii anaweza kamiliki vitu vya namna hii kwa wakati mmoja, basi itakuwa ni kitu ambacho ni cha kutisha. Harmonize ameamua kuwajibu kupitia Insta story yake na kusema kwamba ni pesa nyingi sana. Nendeni mkagugo na mgundue kwamba vitu hivi ni vya thamani kiasi gani, msiviongelee tu. Bye bye for now.